Halo, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wetu wa mafunzo ya PHP. Leo tutakwenda kuangazia kitu kingine ndani ya array, ambapo tutajifunza namna gani unaweza ukaongeza data ndani ya array ambayo tayari ipo. Nachomaanisha ni kitu gani? Nachomaanisha ni hiki. Kwa mfano tuwe na array ambayo inaitwa family, na ndani tuna array yetu hapo. Humu ndani tuna member ambaye ni father. Sio lazima kuandika hivi, lakini nafanya hivi kwa makusudi tuweze kujifunza, kwa sababu tunaweza tukaongeza hata kama hakuna hizi data kwa somo ambalo tunalikusudia. Sasa hapa tuna data mbili, kuna father na kuna mother. Kumbuka tulivyojifunza kuhusu array ya kwamba taarifa zake zinasoma, data zake zinasoma kwa kufuata index. Yaani unapotaka kuzi output, unapotaka kuprint taarifa zake huwa unafuata index, na ile data ya kwanza huwa inaanza na index ya 0. Kwa maana hiyo kwamba hapa katika index itakaposoma kwenye browser ni kwamba inatambulika hii father kama 0, inasimama katika index ya 0, na hii mother index yake itakuwa ni 1. Kwa hiyo data zitakazofuata baada ya hapo, kwa sababu tunapoongeza tunaongeza data baada ya zile data ambazo ziko katika array. Kwa hiyo zitafuata mtiririko wa au kuheshimu mtiririko wa index za data zilizotangulia. Kwa hiyo baada ya mother maana yake ni kwamba kwa sababu mother itakuwa ni 1, maana yake data itakayofuata itakuwa ni 2. Hem, tujaribu kuingiza data ndani ya array afu tuweze kufafanua zaidi tuweze kuelewa nini tunachomaanisha. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ile ya kudeclare au kuappend taarifa ndani ya array iliyopo. Unaweza kusema kama kudeclare, na ya pili tunaita ni array underscore push. Tuanze na hiyo ya kwanza ambayo yenyewe lazima uandike jina la hiyo array. Hapa tuna family, alafu kisha utaweka square bracket na utaweka alama ya sawasawa na utaweka taarifa ambayo unataka iweze kutokea. Kwa mfano hapa ni tuweke sun. Nikienda nika echo, tunajua namna ya kuecho array, tutasema family. Tunataka tuone kama itaingia ndani ya hiyo array family. Halafu humu ndani tumeshatambua kwamba index yake hii ni 0, inayofuatiwa ni 1. Kwa hiyo itakayofuata itakuwa ni 2. Tujaribu kuweka 2 tuone kama sun itaweza kukubali ndani ya mtiririko. Imekubali, imetokea sun. Sawa? Imetokea sun. Sasa nini kimechoweza kutokea? Ni kwa sababu tayari ndani ya hii array sun imeweza kuingia. Tutathibitisha vipi kama array sun imeweza kuingia ndani ya hii array? Tu comment hii family kwanza, tuangalie index za hizo zilizomo ndani ya array iliyopo ni zikoje. Sawa, tu comment na hii, alafu tu print r, print underscore r, alafu humu ndani tutaandika dollar sign family. Tunakwenda kutazama index. Unaona tuna array ambayo father ni inasimama katika 0 index yake na mother index yake ni 1. Tukienda tukaingiza hii sun, utaona inaongezeka inaenda kuwa kwenye nafasi ya ngapi? Ya pili. Tulikuwa tuna 0 mother, mother ni father iko katika index ya 0, mother iko katika 1. Tukirani utaona inaongezeka hapa. Unaona imeongezeka sana. Sun imekuja kuwa kwenye index ya 2. Tukiongeza kwa mfano hapa chini tukaweka daughter, tuweke cousin, cousin, cousin. Tukirani tutaweza kuona kwenye index yetu inaongezeka, cousin inakuja kwenye index ya 3. Maana yake ni kwamba zile data ambazo tunaziingiza kwenye array ambayo ipo zinakwenda kuheshimu mtiririko uliotangulia wa array zilizotangulia, kwa maana ya kwamba ya kwanza iliyotangulia itakuwa ni 0, itafuata ni 2. Kwa watakaokuja wakuchelewa kwenye foreni wataenda kupanga mstari wa nyuma. Kwa hiyo itafuata utaratibu wa foreni kwamba anayekuja anayetangulia atakuwa mbele, atakayekuja atafuata nyuma. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo kwa njia ya kwanza unaweza ukaingiza taarifa ndani ya array iliyopo, ambayo ni kwa njia hii ya kudeclare.
Na hicho ndicho kinachotokea kwamba zinafuata mtiririko wa index. Hata kwenye njia itakayofuata itakuwa ni vivyo hivyo. Sawa. Sasa kabla ya kwenda kwenye njia inayofuata, kwa sababu ni njia ni kitu kile kile, tufanye kitu kimoja hapa. Nataka tuweze kuprint zote kwanza, alafu tutaenda kwenye njia inayofuata, kwa sababu huku tushaelewa nini kinatokea. Tutakwenda tutatumia njia inaitwa for each. Huna haja ya kujua kwa sasa hivi for each ni nini. Nataka tuone tu kwa namna gani ambavyo ni kweli inaweza tukaprint na taarifa zote na zikaweza kuingia, lakini tulikwishaelewa. Kwa hiyo tuanze na tusema dollar sign family, tutasema as dollar sign all members, ndio utaandika unavyotaka wewe. Alafu hapa nitakwenda tuta echo dollar sign all members, na ili ziweze kuja katika mtiririko mzuri, tukisave na tukarun zimeungana, tuweze tunaona kuna father, kuna mother, son and cousin. Sawa, tufanye kitu kimoja hapa, tuweke tuweze kuonekana vizuri. Kwa tuta break line, ndio tukirun tutaweza kuona kinachoweza kutokea. Kwa hiyo unaona hapo tumepata father, mother, son and cousin. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaongeza taarifa ndani ya array, na hii ndio njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia, na tumeweza kuona namna gani zinachotokea ni nini, kwamba ni index zinaongezeka baada ya zile data zinakwenda kuingia katika mtiririko wa index iliyotangulia. Sasa hii njia tukiendelea kuitumia, maana yake itabidi tuendelee kuandika. Tutaandika family, daughter, family nini, itachukua nafasi kubwa ya code, lakini pia itachukua muda mrefu. Kwa mfano tutabidi tuongeze labda kwa mfano daughter, kwa mfano daughter, ndio tukisave na tukarun, tutaenda kuona inafanyaje, inaongezeka daughter. Sasa hii ni ndefu kwa sababu itabidi uendelee kuandika, utakuwa unaandika na kuandika na kuandika na kuandika na kuandika, unarudia vile vile kwamba family square then iko sign, unaandika taarifa, unarudia hivyo, unarudia. Kwa hiyo itachukua muda mrefu, lakini pia code haziwi clean. Tuangalie hiyo njia ya pili ambayo ni array underscore push, ambayo mimi kwangu naona ni nzuri, ni nyepesi, na hata wewe pia naamini utaona hivyo. Humu ndani utaandika jina la array yetu, kwa ambayo ni family. Alafu baada ya hapo utaorozesha zile taarifa unazotaka wewe. Kwa mfano hapa tulikuwa tunasema tuna son, sema tutafuatiwa labda na daughter, daughter, si inaandikwa hivyo, lakini pia tutafuatiwa na labda tuseme uncle, sawa, grandpa, grandmother, sawa na kadhalika. Kwa hiyo nikienda nika save na nika run, utaweza kuona kwa kutumia njia hii tulichofanya, tumeshaandika array underscore push, ukaweka hiyo jina la array yako. Utakachofanya ni kuorodhesha taarifa zingine, utakuwa utaendelea kuziongeza, hata kama ni namba utaweza kuweka na itaweza kufanya kutokea. Kwa hiyo tukisave na tukarun, utaweza kuona inatokea taarifa hizo. Unaona kwamba kuna father, mother, son, daughter, uncle, grandmother, na hakuna kitakachobadilika. Hata kama utaenda kuprint r itaenda kutokea vile vile. Kwa hiyo huu tumeutumia maelezo mengi ambayo nitaka tuweze kuyaelewa, nimeyatumia katika njia hii mwanzo kufafanua zaidi. Kwa hiyo hii ni njia ya pili, na unaweza kuona kinachoweza kufanyaje kutokea. Kwa hiyo inawezekana kuingiza taarifa ndani ya array ambayo tayari ipo na ina data zingine, na hata kama ukisema ufute hizi taarifa uweze kuingiza pia, inawezekana kwa utaratibu huu huu. Lakini sihitaji video hii kwa ndefu, utaenda kufanya mazoezi, ni kuachie nafasi uweze kufanya, utafanya mazoezi na utaweza kumaster nini ambacho kinaweza kutokea, na ni muhimu sana katika uandishi wa code za PHP kwa sababu inaweza kukusaidia pia katika display data kutoka kwenye database badala ya kudisplay moja kwa moja, unaweza kupitia ndani ya array. Kwa hiyo somo hili ni muhimu, ni kuhimiza ufanye mazoezi, na kama ulikuja kutazama video zilizotangulia za PHP uweze kutazama. Nachoweza kuomba katika video hii ni kwamba naomba uweze kulike, usisahau pia kuweka maoni yako hapo chini, hata kama ni kukosoa itaweza kunijenga, lakini vile vile usisahau kushare, Lakini kubofya notification kama ulisha subscribe. Kitu cha mwisho nachokuomba wewe na muhimu sana, na kuomba uweze kusubscribe kwa sababu hii itanihamasisha mimi kuendelea kufanya kazi hii. Asante sana, nikushukuru, tuweze kuonana katika video inayofuata. Asante sana.